Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Ebana, baada ya fukuza fukuza kocha, mlete mzungu, mlete huyu, uongozi wa klabu ya Simba umeamua kuangukia mikononi mwa Juma Mgunda. Katika taarifa iliyotumishwa kwa wanahabari kutoka Simba Sports Club inasomeka na inatamkika kama ifuatavyo, nina nukuu. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inamtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini humo. Kocha Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba tunamshukuru, yani Simba wanaushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga na klabu ya Simba katika kipindi cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni A ya CAF ambaye anakidhi vigezo ya kuongoza timu kwenye mashindano yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kikosi chetu, yani kikosi cha Simba, kinatarajiwa kuondoka kesho Alhamisi kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaopigwa Septemba 10 mwaka huu 2022. Ebana, barua hii imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, leo tarehe 7 Septemba 2022. Mwisho wa kunukuu. Hii hapa ni BMTV Tanzania, endelea kutufuatilia. Tunaamini na wewe una maoni yako, shusha komenti yako hapo na sisi tutaizingatia, naamini na wananzengo wataona basi namna ya kufanyia kazi. Unajua tena hizi timu zenu za ukoo, timu zenu za mababu zinaendelea kuleta seke seke hapa mjini, seke seke hapa nchini Tanzania. Yote katika yote, Kulu alitoa sare, pia Doto ametoa sare. Sasa hatujui nani atakuwa na mwendelezo mzuri hata kuelekea michezo ya kimataifa. Hii hapa ni BMTV Tanzania, asante kutufuatilia.